Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha unabii wa kitabu hiki, nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya mfululizo wa yale ambayo Mungu ametufunulia mimi na wewe kujua yanayohusu siku za mwisho, kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa ujumla wokovu wa wanadamu kutoka dhambini na kupata uzima wa milele. Kwa mara nyingine tena nayo furaha katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinaandaliwa na studio ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference Kuu ya Kaskazini, Jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Kabla hatujaendelea, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutulinda na kututunza ili leo tuweze kusikia neno hili. Jifunue tena kwetu na utubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninalo somo la pekee sana, Kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Mimi na wewe tunahitaji kufahamu kanisa la Mungu. Mungu ana kanisa, na ili kanisa linafunuliwa na unabii wa kitabu hiki, Danieli na Ufunuo. Kwa kuwa tunaishi wakati wa mwisho ulioanza mwaka 1798, Mungu hawezi kutufahamisha wakati na asitufahamishe kanisa lake wakati wa mwisho. Na leo ni sehemu ya kwanza ya somo hili, Kanisa la Mungu wakati wa mwisho, sehemu ya kwanza. Utengano baina ya kanisa la Mungu, yaani kanisa la kweli na kanisa la uongo, umesheheni katika maandiko matakatifu na hususani katika Agano Jipya. Mara nyingi Yesu akitumia utenganifu huu kumsaidia msomaji wa Biblia anayesikia na anayetazama ajue tofauti. Mara nyingi akitumia wanyama, utaona Yesu anataja kondoo na mbuzi. Kondoo wanakubalika na mbuzi wanakataliwa. Hiyo ni Mathayo 25 katika ule mstari wa 31 46. Anapobagua wale waliotenda mapenzi yake anawaita ni kondoo. Wale walio ambao hawakutenda mapenzi yake anawaita mbuzi, na hao hawakubalika kuingia katika ufalme wake. Anapotumia nafaka ama mimea, anatumia ngano na magugu. Katika ile Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 30 anazungumzia ngano na magugu, na anasema viacheni vyote vikue, lakini siku ya mavuno vitatenganishwa. Kwa hivyo ikiwa ni nafaka ama mimea, analeta utengano huu, ngano na magugu. Magugu yanawekwa ghalani na ngano inawekwa ghalani na magugu yanafungwa matita matita na kuchomwa moto. Anapotumia habari ya njia na mlango kama mapito ambayo wanadamu wanapita na kuingia, njia ambayo pia mwanadamu anaipitia, anakuja na wazo la mlango ni mwembamba na njia imesonga, yaani njia pia ni nyembamba na wanaoiona ni wachache, halafu mlango ni mpana na wanaoingia kwa mlango huo ni wengi. Na hiyo iko wazi katika ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na mstari wa 14. Anatumia pia bahari na nchi na mlima mtakatifu wa uzuri. Gabrieli aliambiwa katika ile Danieli sura ya 11 na mstari wa 45, atajenga hema yake ya kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Masomo yaliyopita tuliona mlima mtakatifu wa uzuri ni kanisa la Mungu na bahari ni wale wasiokubaliana mapenzi ya Bwana. Lakini sio tu katika majukumu mambo ya asili kama hayo, lakini wakati mwingine analeta upambanishi kati akitumia mwanamke kama kanisa. Na ndio maana Yeremia 31 mstari wa kwanza hadi 12, yako mafungu mengi sana, anataja kanisa kama mwanamke. Unabii wa kitabu hiki katika Danieli na Ufunuo haujatuacha bila kutueleza Kanisa la Mungu la kweli wakati wa mwisho. Katika Ufunuo wa Yohana ziko sura kubwa mbili, Ufunuo sura ya 12 na Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 12 imetaja mwanamke na Ufunuo sura ya 17 imetaja mwanamke. Leo hatutazungumzia ile sura ya 17, lakini masomo yatakayofuata kwa baadaye tutamuona huyo mwanamke wa Ufunuo sura ya 17. Na kwa kuwa leo tunaangalia sehemu ya kwanza ya kanisa la Mungu la kweli, Ufunuo wa Yohana utatupatia hilo kanisa wakati wa mwisho lililoanza mwaka 1798 linalohitimishwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hebu angalia kitu cha pekee. Ufunuo imeandika juu ya hayo makanisa mawili, mwanamke kama kanisa. Mtu mmoja ambaye ameandika kitabu kinaitwa The Book of Revelation, kitabu cha Ufunuo, anaitwa Gregory K. Beale. Yeye katika ukurasa wa 628 anasema hivi, kanisa lina maana ya jamii ya waaminio, jamii ya waaminio, kanisa. Na hayo utayaona pia katika Isaya 54 mstari wa 5, Isaya 57 mstari wa 8, Ezekieli 16, Hosea sura ya kwanza sura ya 3. Lakini wakati huo huo anaeleza, sikiliza jambo hili, kwamba mwanamke ni kanisa, jamii ya waaminio. Kwa hiyo mwanamke anatajwa kama kanisa. Hebu nisome uweze kuona kidogo katika Zekaria 9 mstari wa 9. Zekaria 9 mstari wa 9, Biblia inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana wa punda, mtoto wa punda. Na mnakumbuka wakati Yesu anaelekea Yerusalemu alipanda punda. Zekaria alishaona atakuja Yerusalemu akiwa amepanda punda. Furahi binti Yerusalemu, binti Sayuni. Kwa hiyo naona kanisa lina taswira ya mwanamke, mwanamke, mwanamke. Lakini pia Paulo akiandikia Wakorinto, ile Wakorinto ya pili sura ile ya 11 mstari wa 2, anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Nimletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo Paulo anapopeleka ukweli watu wakiuamini, anasema nawaposea, namposea Kristo yeye kama bwana harusi na wanaomkubali bibi harusi, bikira safi. Kwa hiyo kanisa linatajwa kama mwanamke, linamaanisha mwanamke, lina maana pia binti Sayuni, lina maana Yerusalemu. Naam, hayo yote yanataja juu ya kanisa. Lakini katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17 anaeleza, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bibi harusi. Kwa hiyo mwanamke, bibi harusi, binti Sayuni, bikira safi. Hayo yote yanapotajwa yanamaanisha kanisa safi, kanisa salama, kanisa takatifu, kanisa la Mungu, bikira safi, Yerusalemu, binti Sayuni. Ndivyo hayo yote yanataja juu ya kanisa. Kwa hivyo Yohana anapoona ishara ya mwanamke katika Ufunuo sura ya 12, tutakuja kuona vizuri ishara ya mwanamke katika Ufunuo sura ya 12. Na huyu mwanamke ana sifa za usafi, sifa za uaminifu, sifa za utakatifu. Tutakuja kuziona hapa. Na hiyo inamaanisha ya kwamba ni kanisa aminifu. Katika Ufunuo, fungua pamoja nami katika Ufunuo sura ya 12. Katika Ufunuo sura ya 12 hapa kuna ishara ya mwanamke huyu. Nitasoma mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, Akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Sikiliza kidogo juu ya jambo hili. Huyu mwanamke huyu ana sifa zifuatazo. Ni vizuri kuzingatia kanuni za kutafsiri unabii wa Danieli na Ufunuo ili kufahamu maana halisi iliyokusudiwa wakati Yohana anaelekezwa juu ya jambo hili. Yesu alimtuma malaika katika ule mstari wa kwanza, Ufunuo 1 mstari wa kwanza, akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Anaposema akamwonyesha, neno la Kiyunani linaitwa semaino. Semaino lina maana ya onesha kwa kutumia ishara ama mifano. Kwa lugha nyingine, sura ya Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, ujumbe wa kitabu cha Ufunuo umetolewa kwa wakazi wa dunia ukitumia lugha ya mifano na ishara. Semaino. Kwa maana hiyo basi, hata ukiangalia neno semaino katika lugha za Biblia, James Strong katika kitabu kinaitwa The New Strong's Exhaustive Concordance, hilo neno semaino ndio lina maana ishara ama mfano. Tuchunguze sifa bainishi za mwanamke huyu aliyekuwa mjamzito na ana utungu, anaumwa katika kuzaa. Tafsiri yake ni nini juu ya maneno haya? Kitu cha kwanza, alikuwa amevikwa jua na alikuwa amesimama juu ya mwezi na kichwani pake ana taji ya nyota 12. Lugha hii siyo mara ya kwanza kutajwa kwa pamoja. Ninyi mnakumbuka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 19, siku ile ya nne Mungu alipoumba mianga, aliumba jua, akaumba mwezi, akaumba nyota. Jua litawale mchana, halafu mwezi utawale usiku, akaweka na nyota pia. Kwa mara ya kwanza hiyo kitabu cha Mwanzo kinatuonesha ya kwamba kumbe hizo ndizo chanzo cha nuru: jua, mwezi na nyota. Kwa hiyo Mungu anapotumia mwanamke amevikwa jua, mwezi na nyota, maana yake anataka tujue ana nuru, anayo nuru. Na Biblia inataja nuru, maandiko kama nuru, inataja nuru kama mwanga. Ndio maana Zaburi inasema neno lako ni taa, ni nuru na mwangaza wa njia yangu. Kwa hivyo amevikwa nuru. Lakini pia katika ile Mwanzo 37 mstari wa 9 na wa 10, wakati ule Yusufu anaota ndoto, aliona jua, mwezi na nyota zikamwinamia. Nuru. Kwa hiyo Ufunuo 1 mstari wa 16, hii nuru inahusu nani hasa? Ufunuo 1 mstari wa 16, hapa ninasoma: naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Huyu ni nani huyu? Ni Yesu mwenyewe wakati anajifunua kumwonyesha Yohana, hivi ndivyo alivyoonekana. Aha, ana upanga unatoka katika kinywa chake, lakini sio tu upanga, yeye uso wake unang'aa kama jua, nuru ya jua. Na ndio maana katika ile Danieli sura ya 12 anasema wale wanaoongoza wengi kufanya mema watang'aa kama mwangaza wa jua. Kwa hivyo lugha, aha, katika viashirio, aha, katika mifano, ndiyo katika ishara. Mwanamke huyu kuvaa jua, halafu amesimama juu ya mwezi na anataji ya nyota 12, vyanzo vya nuru katika dunia. Tafsiri yake ni kwamba ni mwanamke mwenye sifa ya nuru, ya ukweli, ya tabia ya uaminifu. Na kwa sababu hiyo Mungu amefunua kanisa wakati wa mwisho. Bado ziko sifa ambazo zitatusaidia kuja kujua na kuelewa tafsiri yake ni nini. Basi Leon Morris katika kitabu chake kinaitwa The Book of Revelation, ni kitabu chapisho la pili, na yeye katika ukurasa wa 152, The Book of Revelation, Leon Morris anasema hivi: mwanamke huyu anawakilisha nuru ya utukufu wa Injili akiwa amesimama juu ya mafunuo ya Agano la Kale. Aha, yeye alitambua neno hili ya kwamba Agano la Kale kama mwezi na Agano Jipya kama jua. Na kwa sababu hivyo anaeleza ya kwamba ile mwezi ambayo ndiyo inaaksi, kwa sababu mwezi haina nuru yake yenyewe, inatoa katika jua na kuiaksi kwenda upande mwingine. Kwa hivyo Agano la Kale linayo nuru iliyokuwa inalenga katika Agano Jipya, ambayo ni nuru halisi, neema na kweli zinazowekwa wazi katika Agano Jipya. Kwa hivyo mwanamke wa Ufunuo sura ya 12 ni ishara ya watu wa Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo mwanamke wa Ufunuo sura ya 12 ni ishara ya watu wa Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana wimbo ulio bora 6 mstari wa 10 inasema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera. Na kwa sababu hiyo mwanamke huyu amevikwa kitani nzuri ing'aayo, safi, ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Hiyo ni Ufunuo 19 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Jambo la pili ambalo tunaiona katika ishara hii ya mwanamke, huyu mwanamke juu ya kichwa chake ana taji ya nyota 12. Mnanyi mkakumbuka ya kwamba masomo yaliyopita nyota 12. Tuliangalia 12 ambayo inawakilisha mitume na manabii. Lakini ngoja uone kinachotajwa hapa katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, ana taji ya nyota. Nahitaji uweze kujua neno hili ambayo inataja taji. Kuna maneno mawili ya Kiyunani ambayo yanataja neno taji. Moja, diadema, na mbili, Stephanos. Diadema ni taji wanaovikwa wafalme, lakini Stephanos ni taji ambayo wanapata walioshinda. Kwa hiyo washindi, ukishinda mbio, ukishinda katika mieleka, ukishinda katika michezo, ukishinda katika vita, unapewa taji. Huyu mwanamke amepewa taji ya nyota 12, sio diadema, hapana, ila ni Stephanos. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mwanamke ni mshindi, ameshinda. Ndio maana Biblia inasema ameshinda, ana taji Stephanos juu ya kichwa chake ya nyota 12. Lakini huyu mwanamke anaitwa nani huyu? Anatajwa vitu gani huyu? Huyu mwandishi mmoja ambaye anaitwa Samuel anaeleza katika kitabu kile cha Analytical Greek Lexicon, anaelezea tafsiri ya diadema na Stephanos ambayo nimekueleza hapa. Mwanamke huyu alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kwa nini ana utungu? Kwa nini? Kwa nini analia? Kuna mambo yamefatika hapa yanazungumzwa hapa. Jambo la kwanza, kuna ishara ya joka jekundu. Utungu wote unaletwa na joka jekundu. Sasa kwa nini hili joka ni jekundu? Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 9 anaelezea nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Ufunuo 12 na mstari wa 9. Mwandishi anaitwa Ranko Stefanovic. Katika kitabu chake kinaitwa Revelation of Jesus Christ, Commentary on the Book of Revelation, kitabu cha pili, ukurasa wa 389, anasema hivi: rangi nyekundu inawakilisha nguvu ya mateso. Kwa hiyo joka jekundu maana yake nguvu ya mateso ya Ibilisi na Shetani. Sasa anafanya nini huyu? Anafanya ushirika na hizi nguvu tatu zinazoungana naye. Moja ni yeye mwenyewe joka, Ibilisi na Shetani. Na unamuona katika ule Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4 na mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Alipigana vita na Mikaeli akashindwa. Tuliona masomo yaliyopita. Lakini anaungana na mnyama anayetoka baharini. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Biblia inasema huyu joka ndiye alimpatia mamlaka na kiti chake cha enzi, na akapigana na watakatifu. Lakini pia mnyama shirika ni yule mnyama anayetoka nchi kavu. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi mstari wa 18, ambaye ana pembe mfano wa mwana kondoo, lakini akanena kama joka. Mnyama wa kwanza amewezeshwa na joka. Mnyama huyu pia wa pili anayetoka nchi kavu akanena kama joka. Kwa hiyo ni nguvu za mateso na washirika wake, mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka nchi kavu, ambao tuliangalia katika masomo yaliyopita. Na kwa sababu hiyo anapotembea na masomo haya na uelewa huo, wote wanaleta uchungu kwa mwanamke. Biblia inasema hivi, joka atafanya vita na kanisa la kweli. Anafanyaje vita nao? Biblia inasema atafanya vita nao ila ameze mtoto, lakini pia atatumia mnyama wa nchi watoka baharini ambaye ataleta na maudhi na mateso na mauti kwa waaminifu.
Na hiyo tutakuja kuiona tu hapa jinsi ambavyo joka huyu anatumia washirika hawa kufanya hicho hicho. Sasa kuna kitu cha pekee sana. Mwanamke huyu ana wazao. Biblia inasema Ufunuo 12 mstari wa 17, joka akaenda afanye vita na uzao wake waliosalia. Waliosalia. Neno waliosalia katika neno la Kiyunani inaitwa loipos. Neno la Kiyunani inaitwa loipos. Neno loipos ni kitenzi ama kivumishi, kinamaanisha kusalia, kinamaanisha kilichobaki, ambacho kinatumika zaidi katika wingi, na limeandikwa mara 55. Mwandishi huyu anaitwa Gibath and Hackett, katika kitabu chake kinaitwa The New International Dictionary of New Testament Theology. Neno remnant analieleza watu waliosalia wa kanisa la wakati huo ambao ni wafuasi wa Yesu. Kauli hiyo inaungwa mkono na Alan Johnson katika neno inaitwa Ufunuo, Revelation. Kitabu kinaitwa Expositor's Bible Commentary, volume ya 12 na ukurasa wa 519. Kwa kuwa wazao wa mwanamke wametajwa baada ya mateso ya mwanamke katika kipindi cha miaka 1260. Kwa sababu baada ya kipindi cha mateso ya mwaka 1260 ambao ni mstari ule wa 6 na mstari wa 14, ndipo anaenda apige vita na wazao wa mwanamke waliosalia. Kwa hakika Ufunuo sura ya 12 inamuonyesha joka akishambulia maeneo matatu. Moja, mtoto wa kiume anayezaliwa. Mbili, mwanamke mwenyewe kama kanisa. Tatu, na wazao wake ambao ni mstari wa 17. Kwa hiyo anaposhambulia wazao wake waliosalia, Ufunuo 12 mstari wa 17, ni baada ya mashambulio ya siku 1260 katika Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 6, ama Ufunuo miezi wakati nyakati mbili na nusu wakati, Ufunuo 12 na mstari wa 14, ambayo pia hicho ni kipindi kimoja tu ambayo kilianza mwaka wa 538 baada ya Yesu hadi mwaka 1798. Tuliangalia mada hizo zaidi wakati uliopita juu ya wakati wa mwisho. Na kwa sababu hiyo basi, kama anashambulia wazao mwanamke waliosalia, maana yake ni wazao wake waliosalia baada ya mwaka 1798. Mwandishi mmoja anaitwa C. Melvin Maxwell, katika kitabu chake kinaitwa God Cares, volume ya pili, kitabu kinaitwa The Message of Revelation for You and for Your Family, gombo la kitabu cha pili volume 2 ukurasa wa 321 na 324, anasema hivi: waliosalia ni waaminifu wanaoishi wakati wa mwisho baada ya mwaka 1798. Kwa hiyo baada ya kushindwa kumuua huyu mwanamke kanisa kabla ya mwaka 1798 kwa kipindi cha siku 1260, anahamisha mashambulizi yake apambane na uzao wake waliosalia. Hii ndio maana yake tunasema kanisa la Mungu la wakati wa mwisho linapambana na joka. Tutakuja kuona kipindi kinachofuata kinachoeleza utawatambuaje hawa watoto wa huyu mwanamke safi aliyevikwa jua, imesimama juu ya mwezi. Naam, ana juu yake taji ya nyota 12, Stefanos za ushindi. Mwanamke ambaye anawakilisha kanisa aminifu, kanisa teule, bikira safi, binti Sayuni, Yerusalemu mpya, bibi harusi. Na kwa sababu hiyo ndio kanisa ambalo Ibilisi ana vita wazao wa mwanamke, anao wazao wake. Kwa hivyo sura ya 12 inatupatia kanisa safi lililo na vita katika joka akipambana nalo. Huyu ndiye joka aliyepiga vita mbinguni akapoteza na malaika zake. Na hapa anasema anataka ameze mtoto, akashindwa, akanyakuliwa mpaka kiti cha enzi cha utukufu juu mbinguni. Akamshambulia mwanamke, mwanamke akapelekwa jangwani wamlishe na kumtunza kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Huo ni mstari wa 14. Alipoona ameshindwa, anageuzia vita yake kwa wazao wa mwanamke. Kanisa aminifu linao wafuasi. Ni nani hao? Sehemu ya pili usikose. Joka ana vita na wewe na ana vita na mimi, wazao wa mwanamke waliosalia. Mungu akubariki unapoenda pamoja nami katika somo litakalofuata, sehemu ya pili, joka atakapopoteza kwa mara nyingine.
Kama alivyoshindwa kwa Yesu Kristo, akashindwa kuliangamiza kanisa kabla ya wakati wa mwisho. Wakati huu wa mwisho sasa anataka, anashambulia waaminifu wake. Hili ni kanisa la Mungu, na Biblia inasema watamshinda. Na Mungu akubariki, ujiandae kwa miongoni mwa washindi, uzao wa mwanamke wasiokubali maisha yao hata kufa. Kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu, asante. Tunakushukuru mno kwa sababu una kanisa wakati wa mwisho. Kanisa hili limeshinda kabla ya mwaka 1798 ndani ya mateso ya miaka 1260, lakini likashinda vita tena na litashinda wakati wa mwisho. Tabariki mtazamaji, tupatie wakati mwingine kuendelea kuona sehemu ya pili, kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Tunaomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amina.